Unaweza kuona kwamba ni jinsi gani mtu yoyote ambaye angetaka kutoa wimbo fulani hivi angeweza kufanya kitu fulani. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Basi unaweza ukawauliza Anerlisa na Benpol ambao bado pia wanapambana sana na lakini pia licha ya maoni pia kuwashawishi wengi kuwa umoja wao ulikuwa umepita miezi 6 baada ya harusi kubwa sana. Kwa hiyo hivyo inageuka kuwa yao haikuwa kuvunjika, lakini mkakati wa kukuza wimbo wao mpya kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa Bahati, kila mmoja angeweza kuona. Lakini pia walakini lazima tukubali tu kwamba kwa dakika 2-3 wawili hawa wanaweza kuwa wametuaminisha juu ya njia za kuagana, lakini unapoangalia nyuma kwenye uonyesho wao kweli vizuri, basi utakumbushwa jinsi ya Bahati anaweza kuwa na kitu ambacho kusema za ukweli hakina ukweli wowote. So kila kitu kinakuwa kama vile kinaonekana kwenye chapisho lililoachiliwa na Bahati na wimbo mpya uliopewa jina la Nitawachana Tu, ni kujitolea maalum kwa bidii, na pengine Bahati anazungumzia juu ya jinsi asingeacha kamwe au kuumiza mapenzi ya maisha yake. So unaweza kuona vitu vingi sana ambavyo viliweza kuongelewa, lakini tuliona kabisa Bahati aliweza kusema kwamba mpendwa ninayempenda, ambapo aliweza kuweka hashtag ya Diana Marua na aliendelea kusema hii ni kwa ajili yenu, iliyoandikwa kutoka moyoni mwake, afu akaweka hashtag, lakini akaweka mtaachana tu premiere leo ati adhuhuri. Subscribe to Bahati Kenya, linki ipo kwenye bio. So hii inamaanisha kuwa Wisdom na kila kitu, Wisdom na Stacy bado wako pamoja. Na kwa nini Diana alivuta siku ya kuzaliwa ya Mweni? Lakini sawa, ukweli ni kwamba tulicheza. E bana, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Bahati anazidi kucheza michezo fulani hivi kutokana na situation mbalimbali, lakini pia lazima ujue tu kwamba usanii sio kuimba tu, bali usanii sometimes ni lazima uweze kucheza na akili za watu, uweze kucheza na akili za fansi, na ndio hapo ambapo utaweza kwenda mbali sana. Na ndio maana Bahati kama Bahati siku zote naye pia amekuwa akifanya rumors nyingi sana ili mradi tu kazi zake zikwende, kwa sababu bila kufanya hivyo bwana, unaweza kujikuta tu kila kitu hakikwendi na kila kitu kikionekana kama vile hakipo upande wake, hali ya kuwa wewe mwenyewe tu unashindwa kucheza na mashabiki. So bwana, wimbo wa Bahati kusema za ukweli ni mzuri. Kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Bahati amekuwa akifanya kazi zake kwa juhudi na akionekana kwa sasa hivi akizipa promo mbalimbali, na ndio maana kama uliweza kuona kwamba katika chapisho lile pale ambalo aliweza kulishikilia Bahati, ambapo wimbo mpya huo hapo uliweza kupewa jina la Mtawachana Tu, na ni kujitolea maalum kwa bidii, na pengine Bahati anazungumza juu ya jinsi asingeacha kamwe au kuumiza mapenzi ya maisha yake. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Bahati amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa watunzi wazuri, lakini pia wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakifanya katika mziki wake, na ndio maana kama utaweza kuona pia Bahati aliweza kumshirikisha nyimbo hii hapa Diana Marua, na nyimbo hii hapa bado inaendelea kufanya vyema sana. So Shakila bwana anahitaji kuficha makucha yake, kwani wasichana walionyeshwa bwana kwenye onyesho la ukweli la Eric Omondi ni wabaya kama yeye, na tuliona ni jinsi gani ambavyo vitu vingi sana viliweza kuhappen, na kweli tunaona kabisa anayegeuka kuwa sio sisi tu ambao tunahisi kwamba Shakila alikutana tu na mechi yake, lakini pia ikiwa kuna chochote, hii ndio mashabiki wameweza kufanya vitu vingi sana, lakini pia mashabiki wameweza kuongea vitu vingi sana kama vile ambavyo nimeweza kukusomea, lakini pia umeweza kujionea vitu vingi sana ambapo tunaona kabisa kutoka kwenye video ile pale tuliweza kusikia ni wanawake wakibishana juu ya size ya matiti yao kama vile ambavyo Uliweza kuona, na wakati tu tulidhani kuwa hoja sio haikuwa ya madhara, lakini wote wawili walitoka 0 hadi 100 haraka haraka. So Shazi ambaye pia ni moto na anajiamini kabisa anaonekana akikabiliana na malkia wa mitaa kabla hawajaonekana. Vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen bwana. So bwana, unaweza kuona maneno ya Sara yana uzito kiasi gani kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikisemwa kati ya wawili hawa hapa, ambapo tunaona kabisa Sara kwanza anaanza kwa kushangaa kwa kusema Mungu wangu, kweli wamevurugwa, yani akiamini kama vile kwa sasa hivi kuna watu wamevurugwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya Harmonize. Na Sara ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa evidence ya kila kitu kuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni waongo sana na watu ambao uongo wao kusema za ukweli, kila mmoja amekuwa haamini kama kweli Harmonize angeweza kuongopa kiasi kile pale, lakini kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize kweli ameongopa, na kila mmoja amekuwa akimshutumu kwamba mtoto yule pale sio wake, hali ya kuwa Harmonize mwenyewe anaonekana akijiaminisha asilimia zote kwamba mtoto yule pale ni wa kwake, na akiamini kabisa vitu kama vile pale vingeweza kutokea kwa sababu binadamu hanaga dogo. So we know that any fans have been forced to call out Betty Bayo for risking her son's life as seen in a new video shared by the singer on her page. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mtu yoyote angeweza kulaumu chochote kile ambacho kingeweza kutokea kati ya mtoto huyu hapa, kwa sababu we know that from this video content one can clear see a 4 years old boy behind the wheel, and although Betty was with him for parental guidance, the video left many moms quietly disappointed. Tumeona watu wengi sana wamekuwa disappoint kutokana na kitu kile pale ambacho kiliweza kutokea, na one of her fans went on to warn Betty Bayo for posting this video, yet it will be land her into trouble with the official, she wrote, na aliweza kuandika kwamba "I can risk my child life for publicity", na inaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wasingeweza kufanya chochote wala kuriski maisha ya mtoto wake tena hadharani kabisa. So we see in detailed post, Harmonize went on to apologize for apparently keeping her off society media since he got her with woman he was never in relationship with. Through his IG, Konde Boy went on to add that. So kuna vitu vingi sana tuliweza kuona ambavyo Konde Boy aliweza kuviongea na kusema kwamba kwa huduma pekee sio kitu ambacho yeye kingeweza kumfanya yeye kama yeye mtoto wake aweze kupata furaha, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kusema kwamba nakuomba msamaha hadharani na kukuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zuleiha Konde Girl. Niliishi asema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sara, ninaamini utalipokea hili. So tunaona kama vile Harmonize anamlazimisha Sara alipokee. So tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo filamu hii hapa itaweza kuisha kati ya wawili hawa hapa, Harmonize na Sara. So bwana, ni kama vile Harmonize anaomba radhi kwa chochote ambacho kimeweza kutokea katika maisha yake, na ndio maana akaanza kusema kwamba hayupo katika mahusiano, lakini pia aliweza kusema kwamba huduma pekee alizokuwa anazitoa na kila kitu tangu alipokuwa tumboni mwa mama yake mpaka anazaliwa mtoto huyo hapo, lakini inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe anaona kabisa hazitoshi, na kusema za ukweli, inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana mwanae huyo hapo awe karibu yake, lakini pia aliendelea kuomba msamaha hadharani na kuahidi kumpa moyo wake wote mtoto wake, kwa sababu hakuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na aliendelea kusema kwamba I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi sana kupitia wewe hapo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akimpenda sana mtoto huyo hapo.